Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mpango hatua azua mjadala, aeleza alivyokuwa na kazi maalum nje ya nchi, akemea taarifa za mitandao juu yake. Wadau wa habari wasema kusingekuwa na uzushi wapo taarifa zingetolewa mapema. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Salmin alifuta pasipoti kwa wabara, habari katika ukurasa wa 21. Simulizi kutoka mahakamani, shahidi marehemu Msuya alivutwa na biashara ya madini, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Maambukizi ya uviko 19 yaongezeka, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika shirika la afya duniani WHO limetoa angalizo kwa watu kuzingatia kanuni za usafi na kujilinda dhidi ya maambukizi ya homa kali ya mafua pamoja na uviko 19 iliyoathiri watu. Ndani ya taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Askari polisi bado walia na kikokotoo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika uamuzi kuwajengea waathirika Hanang waibua shangwe, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kijiji Mbezi Beach da wasambaratishwa ni baada ya miaka 30 ya utumiaji dawa za kulevya, gongo na ngono ya nipe nikupe. Mtaalamu wa kusokota bangi angua kilio, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Mpango afunguka asema tutakiane heri, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia apokea bilioni 2 za Hanang, habari katika ukurasa wa 4. LATRA ya baini rafu nauli mpya za mabasi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majira limeandika Askofu Nyaisonga ahimiza misingi bora, habari katika ukurasa wa 4. Kamishna wa ardhi amaliza mgogoro wananchi polisi, habari katika ukurasa wa 3. Nusu ya wakazi Gaza wanakabiliwa na njaa, UN yaonya, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwigulu ataka wahitimu chuo cha mipango kuchangamkia fursa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele itakavyokuwa fidia ya Katesh kaya 107 kujengewa nyumba, wapangaji nao wapewa mgao, sensa 2022 kutumika, mabilioni yatolewa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mijadala wasomi ya rejea UDSM Shivji Chadema watoa hadhari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mpango asema hajakamilisha kazi iliyomleta duniani, aonya, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti hili limeandika Israel yasisitiza raia kujinusuru kuihama Yunus, habari katika ukurasa wa 19. Nipashe limeandika mabasi yashikiliwa kwa kutoza nauli kubwa, kutotoa risiti kielektroniki, habari katika ukurasa wa 5. Wenye vitochi kutoa maoni dira ya taifa 2050, habari katika ukurasa wa 7. Zanzibar walio bei ya mafuta ya taa kutoshuka, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Tuche akiri makosa mengi kichapo 5-1 Bayern, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi achora ramani ya pointi 6 kafu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Dr. Samia apokea mabilioni ni ya msaada kwa waathirika wa mafuriko Hanang mkoani Manyara, kila kaya kujengewa nyumba, aonya watakaotumia maslahi yao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango akerwa na upotoshaji mtandaoni. Chama cha SWAPO chataka Rais Samia aungwe mkono. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mpogola asitisha uhakiki wa nyumba Mchikichini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa, Mtanzania usikubali kutoa kupokea rushwa. Askofu Bagonza apongeza ujasiri wa Rais Samia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, kweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango atoa neno zito, asema aeleza alikokuwa kwa mwezi mmoja, aonya matumizi mabaya ya mtandao. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Samia ataja vipaumbele dira mpya, azungumzia uchumi, maadili ya taifa. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia apokea bilioni 2 za Hanang, asema waathirika watafurahia maisha mapya. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika diaspora wawekewa ahadi maalum, Samia rasimu sera mambo ya nje iko mbioni. Habari katika ukurasa wa 2. Gekul afunguliwa kesi jinai kisa wakili asema hatua ya kwanza imekamilika. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ni mwamba huyu hapa, ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango awafumba mdomo wanaharakati na wanasiasa uchwara mitandaoni, awaonya wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii. Habari katika ukurasa wa 3. Taasisi za serikali zachangia bilioni 2 maafa Hanang. Msajili hazina amkabidhi Samia hundi. Habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa wataka wa Tanzania wasikubali kutoa rushwa mahala popote. Habari katika ukurasa wa 2. TBA yaanza operation ya kuondoa wadaiwa sugu. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maafa Hanang. Rais Dr. Samia atoa mkono wa pole ya shilingi milioni 1 kila mwili. Idadi ya waliofariki yafikia 87 na yote imeshatambuliwa. Taasisi za serikali zachangia shilingi bilioni 2 na kumkabidhi Rais Samia. Agiza ofisi ya waziri mkuu ikamilishe tathmini ya waathirika ili warejeshwe kwenye makazi rasmi. Habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa wazindua mkakati wa taifa dhidi ya rushwa awamu ya 4. Habari katika ukurasa wa 3. TCRA yafika kileleni na kuhamasisha matumizi ya kikoa cha Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dr. Mpango aibuka na kuonya matumizi mabaya ya mitandao. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika mastaa Yanga Hersi tuletee huyu, Gamondi aituliza presha, aigeukia Mtibwa Haulag. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni ligi kuu, Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Jumamosi Chamazi Complex. Gazeti hili limeandika robo fainali Simba ipo hapa, yapewa ramani ya vita, rekodi kafu za shtua. Habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mrithi wa Baitos kuajiriwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mzuka wa golf na Mwanaspoti katika ukurasa wa 12. Bruno kuikosa Liva Anfield. Mourinho aliamsha Serie A, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu leo Jumatatu ni Singida Fountain Gate versus KMC, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika Gamondi achora ramani ya pointi 6 kafa, wachezaji wafunguka, huku akianika maandalizi makubwa kuhakikisha. Habari katika ukurasa wa 23. Benchika aishi mpaka iishe, habari katika ukurasa wa 23. Klopp akiri Liva kuwa na bahati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Mamelodi versus Pyramid, hakuna mbabe, Simba wajipa matumaini ya kutinga robo fainali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika subiri mtaona Benchika aipania Wydad Desemba 19, Kanute kuikosa mechi hiyo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Baka amvulia kofia striker Medeama, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Salah afikisha mabao 200 Liverpool. Fernandes kuikosa Liver Jumapili. LA Lakers yatoa ubingwa NBA Cup, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Spoti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.